Habari za wakati huu, karibu katika chaneli yako pendwa ya BigBongoTV and I'm your favorite host Njige Girl. E bana, leo niko na swali moja. Nitaenda kupiga story na wanangu, wataenda kututonya ni kitu gani ambacho wanakielewa au wamewahi kukiexperience. Don't plan to miss. Karibu. Ushawahi kumwacha mtu kwenye mahusiano au kuachwa?
Yaani nishawahi.
Vyote vyote tuseme nimewahi kuacha, nimewahi kuachwa pia.
Nishai kuacha.
Ushawahi kuacha?
Hapana, sijawahi kuachwa.
Ya, nishawahi.
Sana, sio mara moja au mara mbili.
Kuacha, kuachwa, vyote.
Naweza nikasema sijui niseme niliachwa, sijui.
Kipindi gani cha mwaka gani huo?
2000 na kama na saba.
Kwenye kuachwa nilikuwa last year.
Mwaka juzi.
2021.
Ushawahi kuacha mtu?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu ya kutokuelewana.
Kwa nini hukutaka kusuluhisha, labda kuongea ili kupunguza baadhi ya hizo misunderstanding, lakini mka break up? Why?
Hakuwa na utayari.
Unadhani ni kwa nini boyfriend wako alikuacha?
Sijajua zaidi.
Haukuwahi kutaka labda kumuuliza?
Nishawahi.
Unaweza ukatuambia?
Sababu kubwa kutokana na yani vitabia ambavyo vilikuwa vinaendelea baina yangu mimi na yeye.
Nachukia sana, yani nikikumbuka yani nachukia sana, yani nachukia sana hata mapenzi mpaka sasa hivi nachukia.
Hicho kipindi ulikuwa na umri gani? 2007.
Nilikuwa miaka 14.
14. He? So it means kwamba haya mambo ya mahusiano umeanza muda.
Sio sana. Ndio kipindi hicho hicho nilikuwa nimeanza.
Ndio kipindi hicho umeanza anza. Kwa nini ulimwacha?
Sababu nje ya uwezo wangu. Ziko nje ya uwezo wangu hizo sababu.
Please. Tudokeze kidogo tu hata kwa nje nje, yani ni kwa nini, sababu gani iliyokufanya mpaka wewe mpenzi wako umwache?
Ni wazazi. Ni wazazi.
Wazazi.
Kwa sababu nilikuwa bado na umri mdogo.
Ulikuwa na umri mdogo.
Ni kwa sababu za kibinadamu tu.
I don't know, ila tu huwa inatokezea tu kwa sababu mimi always huwa ni mtu ambaye nikipenda napenda from the bottom of my heart. Sio kwamba ni mtu ambaye yani nakupenda na nakuonyesha kabisa kwamba nakupenda. Nahisi huwa hiyo ndo tatizo inayotokea mpaka mtu anakuwa anajua udhaifu wangu, anautumia kama udhaifu, ananinyanyasa hivyo.
Nilimfumania. Ilikuwa ni birthday yangu, wakati naenda kununua like kama vile sijui vinywaji vinywaji nini. Sasa unajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiwa wamekaa unaelewa kabisa hawa wanatongozana, hawa wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nilimfumania, kwa nilimfumania yule mwanaume nishaachana naye, nishamsahau, lakini yule mwanamke siwezi kumsahau kwa sababu alikuwa ni shoga yangu. Shoga yangu mimi, yani tunaenda shule wote, tunapanda treni mpaka Kariakoo. Na anajua mimi niko na mahusiano naye. At the end of the day anakuja kutembea na boyfriend wangu. Kwa hiyo kitu hakiwezekani. Yani mpaka leo nikikutana naye nimeenda nginja nginja.
Story ndefu.
Tuambie.
Yaani huyo nilipofika pale nilimkuta chumbani, yani ghetto. Sio unajua maisha ya ghetto. Unaingia unakutana na msela wako, yani yupo na manzi yako. Toka tu. Ndio yani ndio imeisha hiyo, yani nikamwacha hapo hapo. Sijataka mambo mengi maana maisha yalikuwa sio mchezo. Nimehudumia nini? Mwisho wa siku unakutana na kidume mwenzako yupo juu.
Of course alikuwa Zanzibar, alienda Zanzibar. Alipoenda Zanzibar na mimi nikabaki huku. Mimi nilipokuwa huku nilikuwa namsubiria yeye, unajua nilikuwa na subira. Ila yeye alipoenda kule nahisi maana yake hadi nakuja kujua wakati aliporudi nikutana naye alikuwa ashazaa. Sio, unanielewa? Lakini hakuniambia.
Ulikuwa na tabia gani hizo mpaka zikamchosha?
Cha kwanza kitu ambacho nilikuwa kipendia ni ubize ambao ulikuwa unaendelea. Maana nilikuwa busy sana kuliko kutenga muda kwa na yeye.
Kwa nini? Kwa sababu wanasemaga hivi, hamnaga ubizi kwenye mapenzi. Ukiona kuna ubizi kwenye mapenzi, jua kwamba hupendwi au hupendi. Pengine labda jamaa haukumpenda ndio maana ukawa busy, au ni kweli?
Hapana, maana yeye mwenyewe alikuwa busy pia. Kwa mimi siwezi nikatenga sana muda mrefu wa kuwa naye wakati mwenyewe yupo busy na mambo yake.
Cha kwanza, yule mwanaume ni malaya afu ni mchafu. Anajua kabisa She's my best friend. You know, my best friend like anakuwa kama blood. At the end of the day anakuja kutembea naye. So iko kitu yani namchukulia like ni malaya, ni mchafu, hajaniheshimu kwanza hata mimi. Bora hata angeenda kutembea na mtu wa nje. Then anakuja kutembea na mtu ambaye ninamjua in deep. Kwa ni mchafu, ana tabia mbaya, ni malaya, hajatulia. Yani I hate.
Kipindi umegundua kwamba huyu kaniacha, ukutaka kumtafuta labda kujua ni sababu gani iliyompelekea yeye kukuacha wewe.
Binadamu unajua haliziki wala hatosheki.
Na what if akikutafuta sasa hivi akakwambia, "Hey, mimi nahitaji turudiane bana, take me back."
Kama kipindi kile ya kuwa tayari, sasa hivi atakuwa amekiona kitu gani kipya kwangu.
So it means haiwezekani.
Yes.
Ilipigwa simu. Sawa, kwenye kuipokea, si unajua tena ukishakuwa na miafu mtu ambaye anakupigia kwa kama ana hofu ya kuipokea. Nikaipokea mimi. Sasa ndo nikasikia sauti ya wewe anamuuliza mbona umemwacha mtoto uko wapi hivi na vile. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ilikufia hivyo, alipoondoka ndo mambo yakaishia hivyo.
Baada ya kuacha ulijisikiaje yani? Nataka kujua.
Nilihurumia tu
Uliumia, ulikuwa unampenda jamaa eh?
sana.
Yaani mbali na hiyo 2007, huku sasa hivi kote kuanzia 2007 kuja huku mpaka hapa tulipofikia, hujawahi kuacha mtu mwingine wote tena?
Niliachwa, sio niliachwa.
Uliachwa. Kwa nini?
Sijui.
Hukuwahi kumuuliza labda jamaa kwamba aise kwa nini?
Hapana.
Mimi pia ni mtu ambaye nikisema nime move on, ni mtu ambaye waga siangalii nyuma, yani naenda mbele. Ila huwa pia na haso sana kwa ajili ya mahusiano yangu. Lakini ikitokea nikasema it's over, basi.
Kwa hiyo mtu akikwambia it's over, yani hutaki tena kuuliza labda nini na nini?
Hamna, maswali mengine yanaweza kaa na kuumiza kutaka kujua sababu.
Au pengine ukumpenda jamaa.
Huenda yeye labda hakunipenda.
Wewe ushawahi kupenda? Kuanzia hiyo 2021 mpaka huku ushawahi kuacha watu wengine pia, si ndio?
Na muhimu. Sasa tayari nishaumizwa.
Sababu gani ambazo zilikufanya uaache?
Moyo pale sasa unakuwa tayari upo sugu. Ushakomaa na wewe. Hivi unajua nishakuwa na mahusiano ya siku moja, yani siku hiyo tukaachana.
Kwa nini?
Yaani hivyo. Yani unajua mapenzi hisia, mahusiano kwenye mahusiano mapenzi ni hisia. Kwa hiyo kuna muda mnatamaniana tule pap, mkishatoka pale tayari maisha yameshaisha.
Hiyo sababu ndio tunataka kuifahamu ambayo ilikufanya mpaka ukamwachia huyo mtu, ni sababu gani?
Niliwahi ku experience yani ndoa, sijui niseme ndoa, yani kuishi na mtu. So nahisi upenzi na kuishi na mtu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nilivyokuja kuishi naye, yani nikawa ni mtu ambaye kuna tabia mimi aliniambia nimeziacha. Ikaja ikatokezea nikaona anazifanya kama kunywa pombe, anarudi nyumbani asubuhi, mimi sipendi. Alafu nikimuuliza ananipiga. Nikashindwa.
Baada ya hilo tukio, vipi, moyo umekufa ganzi au bado unaendelea kupenda?
Moyo ulikufa ganzi.
So kama moyo umekufa ganzi hadi leo huwezi kumpenda mtu yoyote, it means au akitokea mtu fresh.
Kama akitokea mtu ambaye moyo utalizia kuwa naye na yeye mwenyewe kanipenda, ni tumependana zaidi, nitakuwa naye.
Hapana, siwezi kusema hata still, sio kwamba sipo kwenye mahusiano, nipo, ila sielewi kama nipo au sipo.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sielewi hata nahusiana na nini kweli, nisiwe muongo.
So it means kwamba moyo ushakuwa wa baridi.
Sijui ndo nakuaje baba, ila ndio hivyo.
Yaani huwezi kupenda tena.
Kupenda inatokea, yani kupenda haiishi. Yaani asije akakuchanganya mtu akakwambia eti oh, sijui mimi siwezi kupenda, ipo. Ipo na itaendelea kuwepo. Utapenda, utaachwa, utapenda, utaacha, hivyo. Mwisho wa siku utadondokea kwenye fungu lako.